Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media? DiamondPlatnumz pamoja na mama yake ni moja ya picha ambayo inaonekana katika page ya Diamond. Kipindi hicho Diamond alikuwa mdogo kabisa, amevaa zake soksi, mikono mifukoni hivi, swaga fulani hivi, au sio, baddest, akiwa na mama yake wanamuita Mama Dangote. Sasa jana ilikuwa ni siku ya wamama duniani na aliweza kuposti hivyo, na ilikuwa ni picha ya muda mrefu sana, na akasema kwamba thank you for the life mom, nashukuru kwa maisha mama, happy super women's day, happy women's day Mama Dangote. Akaweka makopa kama yote. Sasa ikimaanisha kwamba anamuishi mama yake siku ya wanawake duniani, anamshukuru kwa maisha aliyompa na upendo kama wote, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Mama Dangote. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba kama ujuavyo ni kwamba Diamond kuna hii issue ya Nyange. Unajua Diamond kipindi cha nyuma hapa tunaona Ricardo Momo aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond baba yake sio Mzee Abdul, baba yake ni anaitwa Nyange. Sasa Diamond babake halisi ambaye tulikuwa tunafahamu ni Mzee Abdul, ambaye tunaona siku za hivi karibuni tunalikuwa analalamika kwamba mwanae amemlea tangu udogoni na vitu kama hivyo, ni wa kumzaa kabisa, lakini anamkataa na kusema kwamba sio baba yake na kusema kwamba kuna baba yake mwingine Salum Nyange, au sio, vitu kama hivyo. Sasa ni kitu ambacho kiweza kumuumiza sana roho mzee mzima Abdul, au sio? Sasa katika hii picha bwana nimekuja kupata udaku fulani hivi exclusive ni kwamba katika hii picha inasemekana kwamba Mzee Abduli amekatwa kwa pembeni. Yaani katika hii picha Mzee Abduli amekatwa kwa pembeni na hawakupenda, yani hii picha jinsi ilivyo ni kwamba imecropiwa. Yani imecropiwa, maana yake unajua maana ya kucrop maana yake unaipunguza size, au sio? Yule usiyemtaka unamweka pembeni, unayemtaka anakaa katikati kama kawaida. Sasa inasemekana kwa pembeni alikuwepo Mzee Abduli ambaye ndiye baba halisi wa Diamond. Sasa sio Salum Nyange, hapana, ni Mzee Abdul. Sasa hii picha inaonekana kabisa Diamond alikuwa kama sio chekechea basi ni la kwanza, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba amevaa viatu vyeusi na kaptula hivi, afu kadogodogo fulani hivi, yani kadangote fulani hivi kadogodogo. Sasa hii picha inasemekana kwamba ameweza kuicrop kwa sababu Mzee Abduli alikuwepo hapo pembeni, na kipindi hicho inasemekana kabisa kwamba Mzee Abduli alikuwa ana maisha safi na Mzee Abduli alikuwa na gari mbili, au sio? Maisha yalikuwa mazuri sana, na tunaona Mama Dangote alikuwa ameshine kinamna fulani. Unajua kitambo hicho kidogo mambo ya teknolojia ilikuwa bado hajakuwa kama ilivyo sasa hivi, lakini inaonekana kabisa kwamba life alikuwa anaishi nalo Diamond kipindi hiki ni tofauti kabisa, na alikuwa amependeza, amevaa viatu. Unajua kwa kipindi hiki watu wengine, nakumbuka kwa umri wa Diamond alivyokuwa mdogo hivi, wengine walikuwa hawana hata viatu, walikuwa wanatembea peku peku mpaka shuleni, lakini Diamond tunaona kabisa kwamba hizi ni sare au kama ni nguo za kawaida, lakini tunaona ameshine, amevaa viatu, na hivyo viatu inasemekana kwamba Mzee Abduli ndiye aliyegharamika, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe aliweza kufungua na kusema kwamba wakati anaenda kwa Salum Nyange alikuwa yuko bomba sana, au sio? Na alivyopewa mchele akashangaa akasema, kwa mbona kwetu maisha yako safi na nini vitu kama hivyo, huyu mzee ni nani? Kwa hiyo basi issue ya baba halisi wa Diamond inaonekana kuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunaona kama ID yake hivi wanaificha, au sio? Sasa haijajulikana ni kwa nini imekuwa ni hivi, kwa sababu tunaona Diamond alilelewa kwa upendo wote na Mzee Abduli, na tunaona kabisa kitanda 6 kwa 6 fresh, tunaona kabati, vitu kama hivyo, tunaona Mama Dangote, blouse ya ukweli kabisa, bei mbaya. Yaani kipindi hicho kiukweli inaonekana kabisa Mzee Abduli alikuwa anawajali sana Diamond pamoja na mama yake, na tunavyoona kwamba siku ya wanawake duniani tunaona kwamba kabisa kwamba Diamond ameweza kumkumbuka mama yake na sio Mzee Abduli ambaye aliweza kufanikisha jambo zima, ingawa ilikuwa ni sikukuu ya mama, lakini alitakiwa kidogo amkumbuke hata baba yake. Sasa issue hii ni kwamba inahusianishwa kabisa na ile imani ya siri, kwa sababu tunaona wakati Diamond alikuwa na mama yake pamoja na Mzee Abduli, inasemekana kwamba mzee huyo alikuwa na maisha mazuri. Sasa mzee alivyoshuka kimaisha, mambo yakazidi kupotea, akafilisika kwa namna fulani mpaka akaanza kuuza biashara ya nguo.
Ni kwamba Diamond baadaye mama yake aliweza kumsaidia na kuweza kunyanyuka kimuziki. Sasa inasemekana kwamba hiki ndio kiapo ambacho Diamond aliweza kuapa, kwa sababu hakuna kuweza kumsaidia baba yake zaidi yake Diamond. Yaani macho yote yanamwangalia Diamond kwa ajili ya kuweza kumsaidia baba yake, lakini yeye hafanyi hivyo. Na tunaona kabisa hata kwa watu ambao inasemekana waliweza kuingia katika imani ya siri ya Freemason, ni kwamba walikuwa wanawatenga baba zao na hawawasaidii chochote, yani wanakuwa hawapi msaada wowote kutokana na masharti ambayo wamepewa. Na ikitokea labda umempa babako labda msaada, inawezekana ukafa kesho au ukakosea masharti wakakupa adhabu kubwa sana. Sasa Diamond tunaona kipindi hicho alikuwa mdogo na kikweli alikuwa amependeza kikweli, yani picha yenyewe imejieleza. Lakini baada tu kuingia katika imani hiyo ya siri ni kwamba aliweza kumsahau kabisa baba yake, na kiukweli tunaona yani ni kwamba kama angeweza kumsaidia labda tangu labda mpaka ukubwani pengine anaweza kumkumbuka, lakini baada tu kuingia kwenye imani ya siri inasemekana kwamba sharti ya kwanza ni kumkataa babako, yani babako hutakiwi kabisa kuwa naye karibu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa hapa ku happen. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na lipi la kuzungumza, kwa sababu tunaona Diamond alikuwa analishwa vizuri kwa mishine vitu kama hivyo, na kwa miaka hii wengine na imani kabisa hata mjini hamjafika, au sio? Lakini kiukweli mtoto wa Tandale huyu tayari shamsahau baba yake, anamkumbuka tu mama yake, lakini baba yake mzazi ameamua kumsahau. Kwa hiyo hii inahusishwa kabisa na imani za giza ambazo zinampatia utajiri na kumfanya Diamond azidi kuwa on top. Na tunaona alishakuwekea zaidi ya evidence hapa, jinsi anavyovaa na pete anazotumia na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo viko wazi shairi ambavyo Diamond anatumia kwa ajili ya kujipatia utajiri. Lakini jiulize kwa nini anampa gari koi mzungu lakini anamsahau babake mzazi. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.